Naitwa Emmanuel Charles Kalambwe ambaye ni mtoto wa marehemu ambaye anaitwa Osula Andrea Mabimbi. Ilikuwa ni jana tarehe 10 muda saa 12 kuelekea saa 1. Chakula kilikuwa kimeandaliwa pale, kitu nilikuwa chakula. Ghafla kuna dada yangu ambaye ananifuata akaja kuniambia kwamba kuna mtu anakuja pale anasema anataka kuja kuchapa. Nikasema ameruhusiwa na nani na kina nani? Akasema kina Kamchape. Nikasema sawa, kama atakuja tutaangalia ameruhusiwa na nani, anakuja kuchapa kwa ruksa ya nani. Basi kweli tuliendelea kukaa pale, kufikia muda saa 2 kweli nikamuona mtu kaja pale akiwa anavuta sigara, alikuwa wawili na mwingine watatu kajitokeza na wanne akawa amejitokeza, nikawafahamu wale ambao ni wenyeji ambao walikuwa ni Wakamchape watatu, na waliomleta pale alikuwa ni Daniel Kampehelwa na mdogo wake Basilio Kampehelwa. Basi nilipofika pale mimi nikawakuta wameshakaa pale, wakasema mama, sisi tumeruhusiwa tuje kuchapa hapa, maana tulikuwa tunachapa kwa Daniel Kampehelwa, kaonekana kwamba kuna kitu kimekimbia kimekuja hapa. Wao tunataka tukupe dawa ili tupate ruksa ya kufanyeje, ya kuingia humu ndani tuendelee kuchapa. Mama hakubishia kwa sababu nilikuwa mbali na sikujua kinachoendelea. Basi nafika pale nakuta wamempa kikombe kimoja kanywa na cha pili. Sasa baada ya kunywa kikombe cha pili akaanza kukohoa. Baada ya kukohoa akasema nahisi ulimi umekuwa mzito, alafu na nguvu zinaniisha. Basi pale pale nikamwambia hivi, nyinyi mmeruhusiwa na nani? Dani Kampelo akasema hapana, hawa usiwabuguzi, waache waendelee kufanya kazi.
Ambaye ni nani?
Ni Dani Kampehelwa ambao ndio waliwaleta wakina Kamchape. Basi mimi nikasema kama wapo kisheria naomba nipe vitambulisho. Akasema sina vitambulisho, tumeruhusiwa nchi nzima kuchapa. Nikasema sawa, hata mimi na haki zangu za msingi, huwezi ukachapa hapa kwa sipo ridhaa yangu, halafu umekuja kama kuforce, naomba na mimi nisikilize. Pale pale mama akaanza kukohoa na kuanza kucheua na kaishiwa nguvu, kadondoka chini. Nikachukua mfuko nikamtandikia pale. Baada ya muda ndio alianza kutoa povu mdomoni na puani. Basi pale nikawauliza, hivi nyie mmempa ni vitu gani hivi? Kikweli jina la ile dawa aliyosema kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kwa sababu alizungumza kama kilugha. Nikasema ina maana gani? Wakasema hii inasafisha mwili. Haizuru? Akasema ndio. Mbona mama kama amezulika? Pale pale mama akaniambia, mwanangu, ima mimi nakufa kwa sababu hivi vitu walivyonipa ni kama vimeingia hadi moyoni. Unaona mimi nguvu zinanisha kweli. Mama akawa amekaa chini. Alipokaa chini yule jamaa akataka kuondoka, ndipo nikaenda mimi kumkamata. Nilipomkamata nikasema nataka nimipeleke sehemu husika. Maana mimi sijaangalia na kitambulisho, hata uongozi sijajua kama mwenyewe mnakuja kufanya vitu ambavyo mnavifanya hapa. Yule Dani Kampelo akasema hivi, wewe waache. Nikasema niwache kama wakina nani? Pale ndipo na ndugu yangu akawa amefika, anaitwa Benaba Katucha, ni mtoto wa mama mkubwa. Na akaja mdogo wake anaitwa Andrea Katucha, wakafika tukawa watu watatu, tukawa tumewakamata wote watatu, na wanne akiwepo huyu Daniel Kampelo na mdogo wake Basilio. Watu hawatuweza kufanya hii kazi kwa sababu mimi huyu ni mzazi wangu na kitu kilichotokea ni kama kinamzuru. Ninaomba shughuli ishie hapa kwa sababu mimi ni mzazi, mimi ni mtoto wa huyu mama. Kinachotakiwa hapa, naomba uongozi uhusike katika swala hili, maana halipo kisheria, umeruhusiwa na nani? Pale pale wakataka kuanza kubalaluka, nikawa nimewakamata. Nikaona hapa namba ya mtendaji sina, nikamwomba shemeji yangu, akasema namba ya mtendaji ninayo. Akaweka kwenye simu yangu, nikampigia. Mtendaji akasema na kina nani? Kina Kamchape. Hawa ambao hatuwahitaji ndio. Akasema sasa hivi ni ushirikiano wenu, ushirikiano wangu mnaupata muda si mrefu. Dakika 5 hazikufika, wakawa wameshafika, tumeshawakamata wale watu. Yaani mama kisha azima kwa sababu mama alitoa povu, povu zikakata, katoa macho juu, haongei, ukimshika mwili kapoa kabisa. Nikasema mama kafa, akasema hapana, sio na pressure. Wakaanza kujiongeza, akasema hapo, wakaanza kujiongelesha wao kwamba huyu mama hajafa, tuachie sisi au tupe muda tukakae naye. Baada ya masaa kadhaa tutakukabidhi akiwa mzima. Nikasema mimi sitomiachia hapa, sitomipa muda wa kusema mkae na mama yangu, mamangu kishakufa. Unaona, bahati nzuri na askari wakawa wamefika. Askari alipofika wakaanza kuuliza nini na nani, kina Kamchape mlisiona nani, maelezo kutosheleza, wakaanza kupigwa pale. Aya, mmetokea wapi? Yaani wakaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Akasema hapana, twendeni kituoni. Kwa Wakawa wamefungwa pingu, tukaenda kituoni. Nilipofika kituoni nikatoa maelezo kama yale, yakawa yameandikwa. Akaniambia sasa nachokuomba wewe kama mtoto wa yule mama, naomba waambie ndugu zako wamchukue mama wampeleke hospitali Karema, maana hali ya mama ile sio nzuri. Kweli pikipiki ikawa imeondoka pale, wakanikuta kituoni, tukaongozana. Tunafika pale hospitali, naambiwa kwamba huyu mama kisha kufa. Unaona.
Na wa namna hii ambayo kwa kweli inasikitisha, inaumiza, wala haipendezi na haiko vizuri. Kwa kweli mimi kwa maumivu haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sina cha kusema, kwa sababu aliyefariki ni mama yangu, ni mzazi, na kifo chenye kilichomkuta ni cha kusikitisha, cha ajabu ajabu. Sasa sina uwezo kukitafsiri. Nadhani nyewe viongozi na vyombo vya dola vitachukua hatua, lakini vitachunguza kipi kimetokea mpaka kufikia hatua hii. Kwa kweli sana wananchi wetu wote, mimi niwapeni pole, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mwananchi wako unatakiwa kuja kumsimamia, nayo pia nikupe pole, kwa sababu kifo hiki kwa kweli kinaumiza, kinasikitisha. Na vikitokea vifo vya namna hii mara mbili mara tatu, unaweza ukatamani uhame. Na wananchi wenzangu wa kata ya Kapalamsenga, niwaombe sana, hebu tumwamini Mungu. Mungu yupo, Mungu yupo. Yaani hata ungefanyaje? Ndio maana Mungu amesema, ameweka njia mbili, uzima na kifo. Mwanadamu lazima ufe, mwanadamu lazima lolote litokee.
Taarifa ambazo tumezipata, taarifa ambazo tumepewa, alinyeshwa kitu, siwezi kusema ni dawa, yawezekana ni dawa ama sio dawa, lakini iliyopelekea mama yetu kupatwa na umauti. Tunasubiri ripoti ya madaktari na wataalamu wetu wa afya, wataeleza kile ambacho tutakuwa tumeshakiona. Lakini kwa walioona kwa macho kwa haraka haraka wanasema huenda ilikuwa ni sumu. Na katikati ya maisha haya binadamu hapaswi kupita katikati. Kwa naungana na wenzangu kwa poni pole sana wanafamilia, na kuweni na moyo wa subira. Msianzishe mafarakano wala marumbano wala ugomvi. Tuwe na subira, taratibu zifanyike za kikanisa, tuweze kumhifadhi mama yetu katika nyumba yake ya milele. Tuna huzuni, tuna majonzi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufute huzuni zote na majonzi yote. Sheria za nchi yetu na katiba, na katika katiba ya nchi yetu, hilo jambo halikubaliki hata kidogo, halikubaliki. Mwaka jana ninyi hapa Kapalamsenga ni mashahidi, ilijitokeza pale Ikora na Karema, watu walipoteza mali zao, lakini baadhi yao serikali ilichukua hatua, walifikishwa kwenye vyombo vya sheria na baadhi yao walihukumiwa jela. Nataka niwaambie hata hapa Kapalamsenga, tutachunguza kwa kina, tutapita kwenye kila uvungu, kwenye kila kona, kwenye kila paa, kwenye kila dari, kwenye kila pagare, kwenye kila uchochoro kumtafuta nani ameingia ndani yetu. Huyo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, vitaamua vyenyewe kule. Sasa kama mmeanza majadiliano ya kuleta Kamche, futeni kabisa kuanzia dakika hii. Vyombo vya dola na vielekeza viendelee kuwafuatilia waliokimbia. Tunawapongeza jeshi la polisi, wameshawakamata watatu. Hao wataeleza mbele ya vyombo vya sheria na wataeleza mbele ya Mungu aliye hai nani aliwatuma. Hao watatambua kwamba serikali ipo, watajua kwa nini walithubutu kwenda kufanya hayo madhara kwa yule mama. Mama huyu ni mali ya serikali. Hapo ulipo wewe ni mali ya serikali, hamna mtu wa kuchezea.
Analindwa kila raia wa nchi na jamhuri. Inatupasa kuwa na imani ambazo hazielekei kwenye kuondoa uhai wa watu. Tunaelewana? Hizi ndizo salamu za pole katika msiba huu wa leo. Salamu zenye maelekezo mahususi yanayopinga kamchape, lakini yanayotoa tahadhari kwa yoyote atakayejihusisha atafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.